Mheshimiwa Rais anawathamini Watanzania hasa wa kawaida kabisa, wanyonge, akawajengea mashule mazuri, akakarabati shule nzuri, akajenga shule za awali katika kila kijiji, pengine katika kila tarafa, shule ambazo tulizoea kuziona Dar es Salaam, kuziona Arusha, Mwanza, pengine na Mbeya katika majiji, sasa zinapatikana katika vijiji mbalimbali. Maana yake rais wetu ameamua kuweka usawa kwa kila Mtanzania. Amefanya haya kwa vitendo, na jukumu kubwa sasa ni kila mmoja wetu kuiga mfano huu wa kazi nzuri ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaufanya kwa Watanzania. Yeye ameleta usawa, yeye amejenga miundombinu. Kazi iliyobaki sasa ni ya kwetu kuilinda miundombinu na kuendeleza fikra za utoaji wa elimu bure katika maeneo ambayo tunawasimamia Watanzania katika maeneo hayo. Jitihada kubwa sasa tunaendelea kuzifanya kama serikali kwa pamoja, na naomba niwakumbushe, serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imepanga kutumia takriban shilingi trilioni 1.15 kupitia mradi wa Boost, trilioni 1.15. Hii ni kwa ajili ya uboreshwaji wa miundombinu ya elimu ya awali na msingi, na kiwango hiki cha fedha kimepangwa kutumika katika kipindi cha miaka 5, yaani kuanzia 21, 22 na 25 na 26. Tunakusudia kama serikali kujenga jumla ya madarasa 12,000 na vyoo 6,000 vitajengwa ifikapo mwaka 2025, na kiwango cha fedha trilioni 1.15 kitatolewa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa Boost ambao ameubuni yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ubunifu huu ni wa kwake rais wetu. Kazi kubwa tulionayo ni kwenda kusimamia ubunifu huu, kuhakikisha kwamba ndoto na matarajio ya rais wetu yanatimizwa ipasavyo, kwa kuhakikisha kwamba shule hizi zinajengwa katika kiwango anachokusudia Mheshimiwa Rais. Na tunafurahi kuona kwamba na vijijini sasa madarasa ya kisasa kabisa yanajengwa, madarasa ambayo yana marumaru, madarasa ambayo mengi yana madirisha mazuri ya vioo, sasa yanapatikana vijijini, kitu ambacho kwa kweli huko nyuma hakikuwepo. Lazima tumshukuru na kumpongeza rais wetu, tumpigie makofi mengi sana kupitia ubunifu huu alioubuni yeye mwenyewe. Katika mwaka 2022 mpaka leo hii 2023, kiwango cha fedha ambacho rais wetu amekwisha kitoa ni takriban bilioni 230. Kiwango hiki kimetumwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambapo zimewezeshwa kujengwa shule mpya 302 na madarasa 1668 yatakayopokea wanafunzi tarehe 8 mwezi Januari 2024.